Akizungumza katika mahafali ya 20 ya Chuo Kikuu cha Zanzibar University ZU huko Kibele, mkoa wa Kusini Unguja, Dkt. Mwinyi amesema hatua hiyo ni muhimu kuzipatia ufumbuzi changamoto na kuleta maendeleo ya nchi kwa haraka.
Naelewa eneo hili linahitaji muda na fedha nyingi, lakini kwa umuhimu wake lazima nyinyi kama jamii ya wasomi mfanye tafiti na shughuli za ushauri. Mambo haya yatawaongezea maarifa zaidi ya kitaaluma na pia yatawawezesha kupanda vyeo na kusaidia katika kutatua changamoto mbalimbali ndani ya jamii yetu. Inapendeza zaidi kuona wataalamu wa ndani ya nchi wakishiriki kwa kina katika tafiti mbalimbali na kutafuta ufumbuzi wa kutatua changamoto zinazoikabili nchi yetu. Hili ni eneo la wasomi kujitoa kulitumikia taifa lao kwa moyo wa uzalendo.
Akizungumzia dhana ya uchumi wa buluu, Dkt. Mwinyi amesema falsafa hiyo ina lengo la kuhamasisha watu kutumia kikamilifu rasilimali za bahari kwa maendeleo ya uchumi kwa vizazi vya sasa na vya baadaye.
Kwangu mimi, falsafa ya uchumi wa bluu ni kuhamasisha watu kutumia kikamilifu rasilimali za bahari kwa maendeleo ya uchumi wa vizazi vyetu vya sasa na vijavyo. Hivyo, nitumie jukwaa hili kuzishukuru taasisi zetu za kitaaluma pamoja na Chuo Kikuu cha Zanzibar kwa kuniunga mkono katika kuendeleza dhana hii muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Ni matarajio yangu kuwa wahitimu wa ngazi mbalimbali, bila kujali wanatoka vyuo vya hapa nyumbani ama nje, watatekeleza wajibu wao kwa kuchangia maendeleo ya nchi, ikiwa ni pamoja na kuwa na mtazamo chanya wa dhana ya uchumi wa bluu na fani nyinginezo.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amesema pamoja na serikali kuwekeza katika dhana ya uchumi wa buluu bado kuna upungufu wa wataalamu katika nyanja hiyo, hivyo amevitaka vyuo vikuu nchini kuanzisha programu ambazo zinaendana na mahitaji ya soko la sera ya uchumi wa buluu ili kuunga mkono juhudi za serikali katika kupata wataalamu ambao watawezesha mafanikio makubwa ya dira ya maendeleo ya 2050.
Serikali imewekeza katika dhana ya uchumi wa buluu na lazima tukiri kwamba bado tuna upungufu wa wataalamu katika nyanja hizo za uchumi wa buluu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuiomba vyuo hivi ambavyo vipo Zanzibar kuanzisha programu ambazo zinaendana na mahitaji ya soko ya sera ya uchumi wa buluu ili kuunga mkono juhudi za serikali katika kupata wataalamu ambao watawezesha mafanikio makubwa ya dira ya 2050.
Mapema mkuu wa chuo hicho Mhandisi Dr. Abdul Qadir Othman Hafidh alimpongeza Rais Mwinyi kwa heshima kubwa aliyowapa chuo hicho na matarajio yake ni kuona chuo hicho kinaendelea kukua sio kwa Zanzibar pekee bali Tanzania na Afrika kwa ujumla.
First of all, to your country, then for your population. The other ayah, God said, لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. For this, you need to be very aggressive to work and to make a good, but very good work for Zanzibar, to let Zanzibar number one in Africa, inshallah.
Jumla ya wanafunzi 568 wakiwemo wanaume 251 na wanawake 317 wamehitimu masomo yao katika ngazi ya cheti, diploma na shahada ya kwanza. Ali Kinasa, ZBC.